Ni kwa mara ya kwanza kabisa kipindi cha Fikisha Ujumbe katika Namalowetv kinaruka hewani. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu @namalowetv, lakini pia tunapatikana Instagram @namalowetv, Facebook Namalowetv, pamoja na website www.namalowe.com. Leo nimepata nafasi nzuri kabisa na ya kipekee kutembelea maeneo ya Kigamboni, Mji Mwema Maweni, katika mtaa wa Kwa Toma. Kuna watu ambao wanataka kufikisha ujumbe kwa mtu wao. Usitoke, endelea kuwa nasi kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo leo nimekuandalia katika Fikisha Ujumbe. Kama nilivyosema hapo mwanzo, nimetembelea maeneo ya Mji Mwema, Kigamboni, mtaa ambao maarufu kama Kwa Toma, na kuna watu hapa ambao nipo nao wanataka kufikisha ujumbe wao kwa mtu au watu kutokana na watakavyojielezea. Karibuni sana. Ningependa mwanze kwa kujitambulisha. Mamangu, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo. Ningependa uchukue nafasi hii na ujitambulishe.
Naitwa Mama Shufaa, nakaa Kigamboni kwa Toma.
Sasa nimekuja hapa kwa sababu kuna ujumbe ambao wewe unataka ufikishe. Ujumbe huu unataka ufikishie nani?
Mama mwenye nyumba yangu wa zamani.
Mwenye nyumba yako wa zamani. Sasa ningependa na watazamaji wangu wangependa kusikia ni kitu gani ambacho mama mwenye nyumba yako alikufanyia kikubwa sana mpaka leo hii wewe unaamua kutaka kufikishia ujumbe.
Kikubwa chonifanyia mama mwenye nyumba kunitishia maisha nilipokuwa mjamzito. Sema utaona wewe utajifungua salama.
Ye Mungu. Ye Mungu.
Nashangaa, nashangaa.
Mwambie, mwambie yeye, mwambie ye Mungu.
Sasa mimi nilivyojifungua mtoto bahati mbaya kafariki.
Sema shoga yangu, sema.
Nani mchawi kama sema mwenye nyumba?
Yeye mchawi mwenye nyumba.
Shoga yangu yeye mwenyewe, shoga yangu. Hamna hata mshoga yangu zaidi ya yeye. Shoga yeye mwenyewe.
Mchawi ndo yeye shoga yangu, mwangalie kwa mweusi.
Shoga sema, shoga sema.
Sasa
Nakwambia mikono inakwambia hivyo kwa sugu.
na mwanae pia alisikia mafumbo mara tarabu mara
Utafikiri zinakuchoma.
Shoga yangu kumbe ndio maana shoga yangu watu walikuwa wanasema kwamba shoga yangu kumbe nyumba sio yako hapa shoga yangu.
hivi. Nyumba sio kwake ile. Na mimi mwenyewe kesho kutwa nahamia kwangu.
We. Piga kelele kwa mama nyumba wake.
Sasa habari ndio hiyo mtangazaji.
Mmeelezea kwamba nyumba sio ya mama mwenye nyumba. Sasa imekuwaje yeye akawa mama mwenye nyumba wewe?
Nyumba kaikuta ile. Mwenye nyumba bi mkubwa kaachwa kahamia yeye. Nyumba sio yake, nyumba kaikuta. Sasa nyodo zote za nini zile?
Aha, mtu akudandia kama kipepeo atasema ua.
Zote maendeleo. Tunajita hana.
Apambane nyonyo.
Naona dada hapa anamzuka sana. Yaani yeye ugomvi huu ndo kauvalia njuga. Tunaomba dada na wewe utuelezee kwa upande wako, maana kwa maelezo yenu mmesema kwamba mama mwenye nyumba ana mdomo sana, ameshagombana na watu wengi sana. Je, wewe ushawahi kugombana na mama mwenye nyumba?
Ala, mie tena nishagombana naye. Anajishaua kwamba yeye ni angaza, angaza wako mbali. Waje wamchukue mtu wao akatoa ushauri vizuri kwenye mahospitali yao. Sasa hapa sio angaza, hapa mtaani kwa Toma. Na mshagombana naye sana tu kujifanya mama ushauri.
Na hata wivu.
Umesema angaza, yaani kwamba alikwambia wewe ukamjibu. Ama hiyo angaza, yaani anatoa ushauri kuhusiana na nini?
Yaani itokea vijimambo mambo fulani tu. Yaani ndio mama ushauri akajifanya kila kitu yeye anakijua yeye. Yaani ushauri hapa kila kitu ikiwa hivi yeye mama ushauri, ikiwa hivi mama ushauri, ushauri wenyewe mbele haipaeleweki, nyuma hapaeleweki. Mradi sana ingia katikati.
Aha, sasa kwa sababu hapa sisi lengo letu ni kufikisha ujumbe, ningependa zaidi utaje historia ambayo yeye aliingilia ili watazamaji na wao waweze kutambua ni kitu gani ambacho huyu mama mwenye nyumba huyu alikifanya mpaka akakuingiza na wewe mkagombana.
Tunachukua mmoja mmoja kama vile mbona kama sana
Aina mwenye nyumba, yaani ugomvi ni watoto na watoto, ila anapenda kuingilia. Yaani watoto kwa watoto waligombana kati ya mtoto wangu mimi na mtoto wa jirani yangu, lakini ndio akaingilia kwa na bezo upande kwa sababu ni kabila mwenzetu ya makabila fulani yale ya kule ya kubebana. Hayo hayo unayajua wewe kama mtangazaji, kama unajua utajua, leo utajua yale makabila yale. Ehe, basi ndio hivyo kwa vile ni kabila mwenzie, basi na kabila pale wakaanza eka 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 eka, yaani anabezi huku upande mmoja. Sasa mimi ndo nashangaa, yeye yuko mtaa mwingine. Waje na kuna geti huku nje anafuata nini? Hebu ndo tunakwambia watu unafikisha ujumbe kama anasikia. Ajue kukaa ndani kwake na kama hawezi kukaa basi atulie. Mambo ya mitaani huku waache, mpangaji wake pale tu kashamuulia mwanae.
Kwa maelezo yako umesema kwamba mama mwenye nyumba huyu ndio alomuulia mtoto mama yako. Sasa ni kigezo gani ambacho kinakufanya wewe ufikie hitimisho Yule mtoto aliuliwa na yule mwenye nyumba.
Kilichonifanya mimi niongee hivyo kwa zile kauli zake mwenyewe, alijifua kwa kauli zake kwamba hutozaa, na kweli hajazaa. Wewe hapo kama mtangazaji ungehisi nini? Kwa sababu nahisi ni yeye.
Na ugomvi ule mtangazaji ulikuwa sio chumbani, ulikuwa hadharani.
Tena mbele za watu, watu kibao wamejaza
Mbele za watu.
Kibao.
Shafahamu?
mtaa.
Mbele za watu ule ugomvi ule sio kama chumbani wala sijui chooni, uwanjani. Neno kusema utaona wewe.
Tuliona watu wote kama utazaa.
Hata kama kuna mbaya pembeni, utaonekana wewe hapo umefanya.
Ndio.
Shafahamu? Wenye nyumba tabia zao waache.
Waache, tunawakomesha wakome. Kwanza mwenye nyumba kobe, ya na nyumba.
Shafahamu? Kobe tu nashangaa.
Inahusu.
Na staajabu.
Apambane.
Na yote haya wivu mmenawili, kakauka huyo.
Wewe.
Mwembamba.
Namjua shoga yangu si yule akienda. Mbele achezi, nyuma atingishiki.
Unaona kwanza nyumba tikishiki. Upo.
Aheri yako sie na mimi mchoga yako.
Yote wivu, maendeleo.
Mbele nacheza, nyuma natingishika, inahusu.
Sasa nikwambie, na bonge la jengo kuliko ya kwake yeye mwenyewe.
Unasemaje?
We, tumkaribishe
Ninakwambia sasa.
Shoga yangu usiambie kama hivyo shoga yangu na nini?
kwetu.
Na jengo kuliko yeye, yeye kibanda kile cha mbuzi unainamaliza.
Upo jioni.
Shoga yangu nyumba kama andaki shoga yangu nyumba
Upo. Ha!
Mchana haijulikani, usiku haijulikani.
nyumba kama andaki. Yote giza.
Ndio maana sikiza nikwambieni, ndio maana namtuma mwanawe ajigongogonge kwa mwanamume wangu, mwanamume wangu atamtaki. Upo.
Amtake mtoto mdogo analia kama mikojo yake hajajua kuyaoga.
Subutu. He, mtangazaji mwa makubwa.
Kubwa kweli, yani nimehemwa hapa mimi, nimehemwa.
We acha tu. Ha!
Yaani wewe anatibua jamani, anatibua yule.
Majisemea Makonde nimehemwa.
Wewe acha. Huyu hafai hata.
Mwambie shoga yangu, mwambie akome tabia yake, na kama anasikia tabia yake mbaya aache.
Nikipaka
Tumemchoka mtaani.
mekapu anasema kwa sura gani? Kaambia wewe hii sura
Yana sura gani? Sura kama sokwe.
Alafu shoga yangu mimi nachoshangaa niita baby face shoga yangu.
akipaka watu umeenda pembeni.
Mimi baby face makunya shoga yangu sura shoga yangu sura imemshuka shoga mimi
So
Utafika karatasi limefinyanga likatupwa kule.
ananitibua.
Ana sura gani?
huo mguu wake tu kama
Baby face.
Kama karatasi limefinyangwa likatupwa kule dustbin.
mchelewa. Yote wivu maendeleo.
Wewe.
Ndo hapa tushamchoka, mwambie tumemchoka, kama anazipata hizi taarifa akome.
Sasa mimi nataka nimwendee na Beni Bati nikamsute.
Shoga
Tuko pamoja?
tupo.
Beni Bati.
Tena.
Mtangazaji uwepo, siku naweza kumsuuza mama mwenye nyumba na Beni Bati.
Shoga yangu kuhusu vijana, shoga yangu usijalisie tena.
Sasa vijana wenyewe wa Mombasa viwepo.
Shoga yangu hata vikiwa vya Ulaya.
Shoga nikishikilia hivi.
Nataka uwe nalo.
Ile nini shoga yangu?
Subutu. Hilo nalo lipo hiyo.
Mmewaka akina mama, mmewaka, yani mmechafukwa kiasi cha kwamba
Yaani
Sana mtangazaji
yani
tumedabukwa, tumedabukwa.
sana, tumechoka.
Wenye nyumba wanakera watu. Kisa nyumba.
dada yangu umepanga una nyumba na wewe.
Shoga yangu nipo kwangu, upo nyonyo. Sina shida ya kupanga mimi kugombana na wenye nyumba.
Matatizo ya wenye nyumba wewe huna kabisa.
Mimi no. Ehe.
Kwa hiyo mwisho mimi ningependa tumalizie, ni kitu gani cha msingi kabisa unataka kumwambia wewe mama mwenye nyumba yako ajirekebishe? Yaani tunataka sasa ndo tumfikishe ule ujumbe, tushamchamba, tushamsuuza, tushampa vyake, huko alipo akisikia habari hii naona atajua kabisa kama ndo yeye ambaye anafanya nini, ujumbe unamfikia. Ujumbe gani kabisa unampa mwisho?
Kikubwa akome.
Mama mwenye nyumba au mama mwenye nyumba nawafikishia ujumbe huu. Sio mpangaji unamnyanyasa. Leo ipo kwako, kesho anaenda kupaa, anaenda kujenga. Na hizi nyumba tunapita, nyumba ni kaburi. Sio kumnyanyasa mwenye mpangaji mwenzio. Na kauli chafu kutumia utaona wewe. Ya kesho ajui. Mama mwenye nyumba ajifunze.
Sasa hapa tumepata ujumbe. Ujumbe huu haumfikii mama mwenye nyumba yake, mama tu hapa, wenye nyumba wote wenye tabia kama hizo.
Wenye nyumba wote wenye nyumba.
Tena wakome kabisa, wakome.
Mmesikia? Mkome kabisa, mkome, yani mkome ndo ujumbe.
Kujenga majaliwa.
Haya, kujenga majaliwa na
Na yule mwenzio kashajaliwa, kashajenga.
Na nyumba kuliko ya kwake yeye.
Sasa tena basi msauzi shoga yangu.
Afu na kiwanja kingine nacho. Na nyumba afu na kiwanja kingine nimesahau.
Shoga yangu usilete kuongea shoga yangu na tena na shoga yangu unazidi kumuumiza kama namuona shoga yangu.
Wewe acha tu. Afu kesho naingia bajaji mlangoni.
Asante nyonyo.
Pambe.
Pande.
Mambo ndo kama hayo huko Uswahilini kwetu.
Ngali ngali.
Sisi tumeshazoea dagaa dagaa, kachumbari, miogo miogo, miguu ya kuku. Yani sisi hatunaga shobo na mambo ya vidali, sijui paje.
Nini hakuna.
Pizza.
Miguu za kuku ndo mboga zetu.
Huku tu kwa waenda kwa miguu tu ndo tunakula miguu ya
Ha.
Ndio, nakubali.
kuku.
Sasa Ujumbe ambao umefikishwa kwa mama wenye nyumba wote duniani hapa ni huo kwamba angalieni kauli zenu, lakini pia msinyanyase wapangaji wenu. Maisha ni kupita, na yeye amepita kwenye nyumba yako, basi jaribu kumheshimu. Mama zangu leo hapa wameweza kufikisha ujumbe kwa mama wenye nyumba, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakera watu, kuna vitu vingi ambavyo vinahuzunisha watu, kuna vitu vingi ambavyo havivumiliki. Kwa hiyo kama wewe pia una ujumbe wako ambao unataka umfikie mtu fulani, endelea kutufuatilia katika Instagram account zetu @namalowetv, lakini pia tunapatikana Facebook Namalowe TV. Endelea kusubscribe ili upate kupata mrejesho wa vipindi vyetu, uko wapi na vitu kama hivyo @namalowetv. Lakini pia matangazo yetu unaweza ukayapata kupitia website yetu www.namalowe.com. Kwa wewe ambaye unahitaji kufikisha ujumbe, tutumie direct message Instagram, tutazisoma na tunaweza tukaja kwenye eneo lako hilo na wewe ukapata nafasi ya kufikisha ujumbe. Mimi naitwa Sheila Mchamba, tukutane tena kwenye kipindi chetu cha Fikisha Ujumbe, kipindi cha Waswahili, kipindi kizuri, kipindi kitamu kabisa. Tunachambana, tunamaliza hapa hapa. Asanteni sana.